Mambo ni mtazamaji wa VamTv. Leo nimekuletea jifunze kupitia VamTv Online, utaweza kufahamu faida za nyanya. Na kutakia usikilizaji mwema. Subscribe, like, toa maoni yako. Nyanya ni tunda lenye virutubisho vingi na lina faida nyingi kiafya. Hapa hizi ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika nyanya kwa mwili wa binadamu. Basi kama kawaida tuanze faida namba 1 ambayo utafurahi kuifahamu. Chanzo kizuri cha vitamini madini. Nyanya ina vitamini C, vitamini A, vitamini K, vitamini B9, folate na madini ya potassium. Virutubisho hivi ni muhimu kwa afya ya mwili. Bana, hiyo ni faida ya kwanza. Je, ulikuwa unafahamu kuhusu hiyo? Endelea kuwa nami. Faida ya pili ni hii. Nyanya ina antioxidant. Nyanya ina lycopene ambayo ni antioxidant yenye nguvu. Lycopene imehusishwa na kupunguza hatari ya magonjwa sugu kama vile saratani, magonjwa ya moyo na magonjwa ya macho. Ulikuwa unafahamu hiyo? Endelea nami ufahamu zaidi. Faida namba 3 ni kwa afya ya moyo. Ulikuwa unafahamu hiyo? Afya ya moyo, potassium iliyopo kwenye nyanya husaidia kudhibiti shinikizo la damu na lycopene inaweza kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Ulikuwa unafahamu? Endelea kuwa nami. Faida namba 4, afya ya macho. Nyanya ina vitamini A na lycopene ni muhimu kwa afya ya macho na inaweza kusaidia kuzuia magonjwa kama vile mtoto wa jicho na kuzorota kwa makular. Hiyo ni faida namba 4. Faida namba 5 najua, endelea kuwa nami. Hii ni afya ya ngozi. Nyanya ina lycopene inayoweza kusaidia kulinda ngozi dhidi ya uharibifu wa jua na kuifanya iwe na afya. Je, ulikuwa unafahamu? Endelea kuwa na VamTv uweze kufahamu zaidi kwa kina. Faida namba 6, afya ya mfumo wa mmeng'enyo. Hii nyanya ina nyuzi ambayo ni muhimu kwa afya ya mfumo wa mmeng'enyo na inaweza kusaidia kuzuia kuvimba, yaani kuvimbiwa kama umekula sana jamani. Faida namba 7 ni hii, kupunguza hatari ya saratani. Tafiti zinaonyesha kuwa lycopene inaweza kupunguza hatari ya aina fulani za saratani kama vile saratani ya prostate, mapafu na tumbo. Ulikuwa unafahamu hilo? Basi faida namba 8, kusaidia kupunguza uzito. Nyanya ina kalori chache na inaweza kuwa sehemu nzuri ya lishe ikiwa unajaribu kupunguza uzito. Ulikuwa unafahamu yote hayo? Basi VamTV ni sehemu sahihi kwako. Hakikisha una subscribe, una like, una comment. Kubwa, nyanya zinaweza kuliwa kwa njia nyingi kama vile saladi, supu, michuzi na juisi. Unaweza pia katika mapishi mengi sana. Langu kutakia wasaa mwema na vipindi vijavyo utajifunza zaidi kuhusu vingine. Subscribe VamTv, kila video utakayoposti uwe wa kwanza. Kubwa, usisahau VamTv kwa simulizi mbalimbali, unaweza ukajoin. Simulizi nyingi zipo, tunaendelea kuposti. Asante.